Yakijiri, serikali imesema kwamba imeweza kudhibiti visa vya wizi wa mifugo kutoka kwa majangili katika sehemu za kaskazini mwa bonde la Ufa kwa asilimia 70, huku athari zake kwa wakazi zikienda chini sana. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, serikali inapania kuondoa kabisa tabia hiyo huku ikivunja mitandao yake ya kisiasa, tamaduni na kibiashara. Akisherehekea sikukuu ya Krismasi na maafisa wake wa kupambana na wizi wa mifugo katika kambi za Ngaratuko, Kagir na Loruk pamoja na vituo kadhaa vya polisi sehemu za Karanga Joto mpakani mwa Baringo Kaskazini na Tiaty, Waziri Kindiki alisema vikosi vya ulinzi vitapokea vifaa vipya vya kazi katika siku 10 zijazo kuwasaidia kuimarisha usalama. Kudumazwa kwa wizi wa mifugo kutapelekea kufunguka kwa maeneo yenye tatizo hilo kimaendeleo na amani ya kudumu kwa ushirikiano wa serikali na hata washikadau katika sekta ya mashirika ya jamii.
Was to make sure that we modernize the equipment of our officers, because we realized for some time there has not been a good investment in upgrading and modernizing our equipment. The government did approve a 5-year program of modernization of equipment, which is going to spend 37 billion shillings. Initially it was 20 billion, but the government through President Ruto decided to increase that amount, and therefore we'll be spending an average of 7 billion shillings every year to modernize your equipment. The first equipment involving APCs, MRAPs, personal protection items, drones or unmanned aerial vehicles, which are armored, and aircraft. The first installment is on the way, and we'll be receiving it at the Port of Mombasa in the next 1 week or at most 10 days.
Kwingineko.